Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi ali Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa letu la Taalimu lmutaalim. Kama tulivyozungumza kwamba tumeona tulete somo hilo kwa vijana wetu na kwa wale wengine ambao ni wapenzi wetu waweze kujua namna gani ya adabu za ilmu ili waweze kufanikiwa katika masomo yao. Jambo kubwa kabisa katika kusoma ni adabu, tena wala si ilmu ya dini tu, ilmu yoyote ile, msingi wake mkubwa ni adabu ya hiyo ilmu na huyo mwalimu ambaye kwamba wewe wachukua ilmu kwake, hata kama ni umakenika, hata kama ni ukapenta, eh? Leo utaona mtu aliyekosa radhi kwa fundi wake tu, basi kila siku ya Mungu atakuwa kazi yake ni kugombana tu, vile vitu vya watu havitengenezi vizuri. Kwa kila akiwa yeye kwenye kazi yake, basi magomvi huwa mengi na kukosea kwake kunakuwa kwingi. Basi kama ni mshonaji, mara suruali ya mtu upande ni ndefu na upande mwingine wa mguu ni mfupi, alimradi hapo kwenye cherehani chake hakusishe magomvi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa radhi ya fundi wake. Kwa hiyo tukaona kwenye ilmu ndio zaidi. Kwa hiyo mwenye kitabu asema ala la tanalu ilma illa bisitatin, ehe, haipatikani ilmu ila kwa mambo sita. Ala la tanalu ilma, ehe, haipatikani ilmu illa bisitatin, ila kwa mambo sita. Saumbika majmuiha bibayan, nitakupa habari majmuiha, kwa yote hayo bibayani, kwa kuyaweka wazi. Dhakaun wa hirsun wastibarun wa bulgha. Jambo la kwanza, mtu mwenye kusoma ilmu lazima haya mambo sita awe nayo. Dhakaun, werevu. Mtu akiwa mjinga mjinga hafahamu alichokifuata hapo kwa shekhe, kwa mwalimu, hawezi kufanikiwa. Wa hirsun, na kupupia. Mtu awe ana pupa ya kutaka kujua ilmu, awe ana pupa ya kutaka, sio kwamba mtu yani yuko kwa shekhe yeye afanya yani kana kwamba ni jambo simple, aone ile ilmu ni jambo kubwa sana. Kila wakati awe ana kitu anahafidhi, na kuna jambo kama halijui, basi lazima moyo wake upate tabu hiyo alifahamu. Ndio hirsu, ndio kupupa yenyewe hiyo. Wastibaru, na kudumu, lazima mtu adumu. Huwezi wewe ukapata ilmu hii ya dini kwa muda wa mwaka mmoja wa miaka miwili, hapana. Tunaona sisi kwenye ilmu hii za secular, mtu anasoma elimu ya msingi miaka saba, miaka saba bado naambiwa ni elimu ya msingi. Kesha ana miaka 4 elimu ya sekondari, kesha ana miaka 2 form 5 na 6, halafu kuna miaka 3 ya chuo. Kwa takriban miaka 13 mpaka 15 bado mtu anasoma. Kwa kwenye dini ni zaidi. Haya, kwa hiyo dhakaun, kwanza mtu awe mwerevu, wahirsun, na pupa, lazima apupie kutaka kujua masala, kutaka kujua ilmu, kutaka kujua faida mbalimbali. Wastibaru, na kudumu darasani, na kudumu kwa muda mrefu. Wabulghatu, na chakula. Mtu hawezi kukaa bila, kwa sababu mwanadamu si malaika. Wabulghatu, na chakula. Wa irshadu ustadhin, Wa irshadu ustadhi, na uongozi wa mwalimu, alazimiane na uongozi wa mwalimu. Wa tulu zamani, na kurefuka kwa zama. Kwa hiyo mambo hayo lazima kama mwanafunzi ayajue na ayatumie yote. Sawa. Akasema wa amma ikhtiyaru shariki fayambaghi an yakhtara almujidda walwaria, Ama kuchagua mshirika lazima uchague, inatakikana kuchagua mwenye kujipinda, walwaria, na mwenye kujichunga. Waswahibu tabii lmustaqim, na kumchagua mwenye tabia iliyonyooka, mwenye tabia nzuri. Wafira min alkaslani, amkimbie mtu mvivu. Ukiona rafiki yako ni mtu mvivu, tutwalia sema tukatazame Simba na Yanga, tukatazame mpira, sijui kuna mchezo, kuna kulfi, michezo hiyo ya kwenye ma TV humo. Huyo achana naye. Walmikithar, na mwenye maneno mengi, yani saa zote ataka mpige story tu, akianza story huyo hana haja na kitabu, huyo achana naye. Walmufsidi, na mwenye kuharibu, mufsidi, mwenye tabia mbaya manake. Walfatani, na mwenye fitna. Ndio akasema mshairi hapa, anil mar'i la tasal wa absir qarina, kutokana na mtu usiulize ukitaka kumuona kumjua mtu tabia yake, bali wa absir qarinahu, tazama ule rafiki yake. Fakullu qarini bil muqarani yaktadi, kwa sababu rafiki kwa rafiki yake na anafuata. Usipate tabu kutaka kumjua mtu tabia yake, tazama rafiki yake. Fa in kana dha sharrin fajanibuhu suratan, ikiwa huyo mtu unataka kumfuata ni mtu wa shari, muepuke haraka. Wa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi, ikiwa ni mtu wa kheri faqarinuhu, suhubiana naye, kuwa naye, tembea naye, yani ukuwa rafiki naye, qarinuhu tahtadi, utaongoka. Kwa hiyo inshallah taala tutakuja kuendelea katika darasa nyingine. Wallahu rasulu alam.